Guys, and welcome back to my channel. In case you're new here, feel most welcome, and for the returning subscribers, I'm really happy to have you back. Okay, so today I want us to discuss about skin eczema, and this happens mostly to babies, but I just realized that even grown-ups, we have grown-ups who have eczema, and it's not easy, especially for babies. By the way, if you are a mother or a father out there na ushai experience skin eczema kwa mtoto wako, wa jirani ama mtoto yeyote, hebu tuambieni kwa comment section, 'cause it's not a joke. So when I talk of skin eczema, ni heat rash yenye si ile ya kawaida tumezoea. Unaona kale ka heat rash kanashikaga mtoto ka kawaida, unapaka ka Vaseline, ka Armis, Kimbo or whatever you're using na inatulia, inaisha. We have sasa yenye ni excess of that. I went through a lot. For me, sikuwa naijua, by the way, nilijua nikiwa mtoto ako nayo, and it was not easy. I went through a lot. We uko na mtoto, everyone around you anakuuliza, "Kwani mtoto ako na nini? Mbona mapimples ziko hivi? Mbona anashikwa na hizi vitu?" Na yani we have people who are so cunning, people who are so heartless, na ni wazazi bado. Mtu ana, yani someone has the audacity
ask some sensitive questions like, "Mlipimwa kabla mpate huyu mtoto? Did you get tested before you conceived that baby? Huh? Or the father is cheating on you, that's why the baby is like this." Yes, I know it happens, but come on, we need to be educated, huh?
I know for everyone who has had kids, there are those two things you expect with babies. Maybe they have colic, ama colic ni kiumati if you don't know. I know we have different ways of calling it, but in my community we call it kiumati. Okay? So there are things you expect. It's either colic, ama maybe kahoma kadogo, ama yani there are those things when we are getting babies we expect as mothers. Si saa yote hospitali. I know everybody wishes the best for their babies, and for me kiliniramba. Maybe someone right now is going through what I went through. Watoto wako na mambo mingi and not everything we share as parents. For me, when you see me sharing this, my kids have already grown. That's why I'm comfortably sharing it, because I have walked through it with them. I have seen what we've gone through with them, and I know how we overcame. Okay, so I just want to highlight something we call skin eczema. Skin eczema ni, go to your Google, go to your browser, search skin eczema in babies. Of course we have eczema in grown-ups. Ukiona watu wako na mashida ya skin, si saa yote unaambia watu ende ukapimwe, hiyo ni kaswende, hiyo ni ukimwi. You are rotten, your brain is very much rotten if that's how you think. Okay? Kuna magonjwa mingi ya skin inaletwa na mambo mingi. We have skin eczema ya watu wakubwa. That's something I realized some years back. Na kuna eczema ya watoto. Eczema is this. In simple language, this is what we call eczema, right? Unaona kale karash hushika mtoto mdogo, karash ka kawaida, alafu una apply ka Vaseline ama tumafuta, kanatulia na kana fade away. Kuna mtoto hata uapply ndio inakuwa worse, inakuja ikiwa million times. Hata ako karash unaonaga tunasema paka ka Vaseline, kuna mtoto yake itakuja ikiwa 100 times of what you're seeing right now or what you thought heat rash is, right? So I know people talk a lot. People say so many things when they see kids of this type, when they see this type of illness. 'Cause si watu wengi wanaijua, na watu wengi watoto wao wakiwa nayo, they tend to hide them. Ndio watu wasione watoto waanze kuuliza, mtoto alifanya nini? Kuna watu hawanaga chills, na kuna watu hawana break za mdomo na hawana adabu. Me, I remember someone asked me this question. Hata hakuniuliza mimi. In fact, the person was asking my hubby, "Mlitest HIV kabla mpate hawa watoto?" My hubby was so pissed off. Like, how? Where do you get that energy? Like, unapata hiyo nguvu ya wapi yani watu wakiona mtoto wako na rash wanajuaga wazazi wako na HIV, wazazi wako na kaswende. Na there's this one belief watu wanakuaga nayo. Sikataani nayo, it's okay. Kuna ile Kama uko na katoto kadogo na mmoja wenu anatoka nje, of which should be your partner, juu saa hii umepata mtoto hata una nguvu ya kutoka nje, leave alone kutoka ndani. Ha? Katoto kakipata issues kidogo, he, mume wako anatoka nje. Au huo ni umalaya anafanya huko nje, that's why unaona mtoto amekuwa hivi. Eh? Ako na wanawake analalalala huko nje, that's why unaona watoto wako hivi. Yes, I know it happens, sikatai. But not everybody anakuwaga amelala nje ndio mtoto wake akuwe hivi. That's why we are discussing about babies eczema or skin eczema in babies, okay? So I know it's not that easy for mothers. I know you can understand when I talk of skin eczema. Na kuna watoto yao inakujaga kama dry skin, kuna wengine itakuja kama rash, wengine itakuja kama pimples ziko na pus, zingine ziko na maji, zingine hujui ni nini ziko ndani. And I'm telling you, it's so hectic and it's so painful, yani to watch your baby go through that. Mtoto analia, mtoto hata hawezi valia nguo. Watch my next video, by the way. This video have saved it for the longest time. It's over a year with me. So in my next video there is something I will show you, ndio uamini what I'm telling you na ndio ushikanishe where I am coming from, okay? So today I want to show you some of the products that I used and worked for me. Remember, I'm not a dermatologist, I am not a doctor, but one thing I can say boldly, ukipata mtoto wako ako na eczema ama ako na rash si ya kawaida, acha tuite rash si ya kawaida, tuache hii word ya kizungu sana. Ukipata mtoto ako na rash si ya kawaida, mpeleke hospitali. Alafu I am not against dermatologist, but this is something I experienced. If you've ever gone through this, whether with dermatologist ama any professionals, comment down below. Yani some dermatologists don't know what they are doing. I don't know walisoma kitambo ama walileak exam ama hawakuwa wana attend classes ama what happens with this group of people. Na it's just a few. Si wote dermatologists ni wazuri. In every profession kuna watu wazuri na wengine hata hawashikanishagi wanafanya nini. In fact, wewe ndio mgonjwa na unajua more than they know. Okay? So kama mtoto ako na rash uelewi, mpeleke kwa pediatrician kwanza. Pediatrician ni daktari wa watoto ama daktari yani mwenye uattend watoto pale clinic. Kwa nini? Ako na experience ya watoto, anaonaga, aliona mwingine ako hivi, akaona mwingine ako hivi. So that's why I'm saying wapeleke huko kwanza before ukimbie kwa dermatologist. Then hao madaktari most of the time unapataga wako na remedies mingi juu wameona huyu mtoto akiwa hivyo, si analetagwa clinic hapo, wamemuona akiwa hivyo, they've seen that baby like that for the longest time. They have advised the mother, and when the baby skin clears or becomes good, they will ask the mother what they use. So in their head they know what you can use to cure this. It's not just one cure. Eczema is not something you can cure with one thing, or you say, I'll walk into the hospital, my baby will be tested, I'll be given this and it's okay. Eczema ni kitu ya kubahatisha. Unapaka mtoto hii, unaipea kamonth hivi, unaona inawaka ama iwork ingine. So I don't really, there's no specific cure for eczema. That's one thing I can say. But I have things that I show you that I used for my babies and it worked magic. Nilikuwa nimetumia. I was just decluttering the chest the other day and I came across this. Huh? So the reason I'm creating this content is because I want to do away with these things. I have kept them for the longest time and I want to burn them anyway. Ukiona hii pack imejaa ni madawa, madawa za kupaka skin za watoto. Na one thing you should know about babies skin, inakuwaga so delicate. Kumbuka ni watoto wamezaliwa juzi, ka skin kako delicate. Kuapply ma creams it's not recommended. So we kama mtoto wako ana eczema, shukuru Mungu na unyamaze. Ukiona mama anapambana na mtoto wake, then kuna watu hata hawana adabu. Mtu atakuangalia tu na labda mmeketi mahali, mtoto alifanya nini? Ulimuuma. Mi I remember kuna mama alishaniuliza, nimepeleka watoto clinic na saa hiyo saa zile tumeketi na ngojea kufikiwa. Yaani kimama kinaniuliza, sasa I'm like, poa. Mtoto alifanya nini? Nilimwambia ulimuuma.
'Cause sahi uko na machungu, you know what you are going through, na mtu anakuja kukuuliza maswali ya upuzi. Jifunze ukiona watu na watoto wao, not unless you have a remedy unaweza wa recommend ama ukaambia mtu, by the way, mtoto wangu alikuwa hivi na nilitumia hii, you can try it. Lakini unauliza kai sasa mtoto alifanya nini? Shut up. Unauliza nini? So here I want to show you some of the things that I used. Zile madawa nilitumia, sisemi hizi dawa zote ni mbaya. Actually zingine nilikuwa napewa sikuwahi zifungua kama hizi. You see all this. Zingine kuna za morning, kuna sijui za evening, I don't know if you can see clearly, kuna za asubuhi, kuna Talimas, sijui kuna manini, madawa ni mingi za kucure eczema. Kuna mtu akitumia hii mtoto wake atakuwa sawa immediately. I know someone will use this and their baby's skin will be okay immediately. That's why I'm saying there's no specific remedy for eczema which you can say if you use this you'll be okay immediately. It's a matter of try and error, but if you are lucky enough, you'll use what is recommended for you by your dermatologist or your pediatrician or whoever recommends it for you. But for me, I always say when it comes to kids or any illness, go to the hospital. So we have this. These are things that I use. I know some, kuna zingine nilipewa ma steroids. Then for me nasikiaga steroids si poa. Na the reason I am against some pediatricians, some, not all of them. Utaenda kwa huyu pediatrician akupe ma steroids, akupe manini, upigie mwingine. Me, when it comes to kids, I don't rely on one person. Utanipea hii na nita consult another person before I administer that drug or that cream or whatever it is to my kids. So this dermatologist will give you this. Upigie mwingine for consultation akwambia, ai hapana, don't use steroids on your baby skin, don't use that, inafanyaga ABCD. Yet huyu mwingine na yeye hakukuambia hivi. Like aki ukiwa na mtu mgonjwa unakuwaga so desperate. But I thank God for my cousin anaitwa Doris, she's a doctor. Alikuwa ananisaidia nikiwa na maswali namuuliza, and I thank God. So these are some of the things I used. Sisemi ni mbaya, we unaweza tumia immediately ikakuwa sawa. Aha, zingine hizi ni manini? Yaani nimeweka hizi makata. Oh, by the way, this one I can recommend for by hey, recommend nado nyumba. This one I can recommend for anyone. If your baby has colic, kiumati, ile katoto kanasokotagwa na tumbo, kanashinda kulia, haulali, go buy Biogaia. Biogaia. I know it's expensive. Mi nikianza kununua, nilianza kununua. I started buying it when it was 1,000, and by the time I stopped using it, it was around almost 2,000, depending on where you are. So go for Biogaia. Once you take your baby for clinic, call your doctor, muulize utapea mtoto kiasi gani, akuadvise. Pia muulize kama unaweza tumia Biogaia, cause watoto wanakuwaga na mambo mingi, underlying issues before you use this. Go tell your doctor what someone recommended you to buy Biogaia. Atakwambia ununue usinunue, but for this 100%. Hizi ni zingine, yani hii ni ya wapi? Tetracycline, sijui ni ya wapi. Tetracycline nyingine I have never opened it. Yani madawa, acheni niwaambie, when the kids are not well, hydrocortisone cream. I also used hydrocortisone, miconazole. Hey, hey. Mambo ni mingi, madawa ni mingi. I'm telling you, madawa ni mingi hapa. Hey, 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 hey. Zingine hapa, I remember this drug. I don't know hii drug ilikuwa ya wapi ama ni wapi, but what I know ni madawa nilitumia. Yani I want to show you guys zile madawa nilitumia na watoto juu ya eczema. Eh? They are so so many. Hata kuna masabuni, kuna sabuni za kuoga. Hii pack nimebeba hapa, hizi ni sabuni. These are soaps. And there is something I'll tell you about these soaps. Relax. Kuna hizi. We have this, ilikuwa ya skin, Myconas, and so so many things. So nitawapigia tu picha muone zile mavitu I used.
Zingine nilikuwa tu na buy, zingine nilikuwa, some of them I used to walk into hospital, some of them nilikuwa nareferiwa kwa dermatologist. Unaenda unaambiwa vitu, una consult, unapata we ndio unaingia kwa kichaka. Ama zingine, especially these ones, the reason nimewrap hizi hivi is because zilikuwa tatu hivi, kuna ya asubuhi, ya mchana na ya jioni. Then the moment nilipaka hivi zinaongezeka double. So one thing I can say about all these creams, yani you need to have faith and pray, because some of them you'll use them on your baby and the problem doubles or comes 10 times, right? So don't just buy them and you are, yes, you are hopeful 100% it will work, but have that 90 is to 10 so that if it doesn't work or if it don't work, it will not affect you mentally, right? Cause hakuna kitu mbaya kama kununua madawa na uko hopeful 100%, asubuhi unaamka ndio imekuwa worse, utapiga nduru, my dear. So I also have these soaps. Aki na venye hizi masabuni ni expensive. Aki God, thank you. Kama ushaikuwa na watoto wako na eczema na wameshapona, hebu comment down below and tell us how it was. During the process inakuwaga stressful, ni ngumu, ni hard, yani iko na mambo mingi saa yote. Alafu eczema, hey, let me show you. Eczema si kitu itashika tu ati mkono ka kidole kila kitu peke yake. Eczema ni mambo mingi, eczema ni types mingi. Kuna ka eczema katashika mtoto diaper area, huku unamfungaga diaper. Mwingine atashikwa either. I actually saw a baby. Actually, one of the days I was taking my kids for checkup, I met a baby ako na eczema huku kwa shingo. Anywhere kuna ka joint huku kwa shingo, nyuma ya masikio, huku katikati ya tu vidole, makwapa, yani anywhere, hata huku kwa diaper line, katikati ya tu vidole twa mikono na miguu, mgongo, my dear. Saa hiyo ni kavest mtoto anaweza valia peke yake juu hizi vitu zingine zinatoa maji, katoto kanalia, hata mama anashindwa akabebe aje ama akalalishe aje. I know it's hectic, but you know what? You know what, mama? You are doing well, you are doing good, you are trying your best. I know it's not easy. For anyone who has ever been there, you don't know what you are doing. You don't know if you are doing it the right way. You don't know if tomorrow you'll wake up and find it has doubled or it has decreased. What I can say, you are doing good. But one thing about these products, don't just go buy them without asking your pediatrician or maybe your dermatologist, because you are applying them on your baby's skin and you need to be sure of what you are using. Vitu zingine zinaweza harm mtoto skin, na kumbuka ni ka delicate na kana develop, okay? So these are the soaps that I used. I only bought two, I have a soap that I was using before. I was using Baby Dove, which I still use up to date. It has worked magic. I tried bar soap. Yani mtoto akiwa na hii issue, you try so many things. I tried bar soap, nothing changed. Nikajaribu Baby Dove, which I used since the kids were born. Nilikuwa nimesimamisha wakati someone advised about bar soap. After bar soap ndio ina double sasa. I know kuna mtu atatumia ka bar soap, atumie ka Armis, mtoto ako sawa, ka Vaseline, mtoto ako sawa. Well and good, thank God. But acha kuuliza wamama watoto walifanya nini. We si daktari na saa hiyo hauna recommendation unaweza wapea, okay? Hauna dawa unajua labda ulitumia ikakusaidia na unauliza tu ndio uanze kusema hey, ama ni wagonjwa, ama ni kaswende. Hata mtu ako na audacity. Kama watoto wanazaliwa kwa na kaswesh, by the way. I used this soap, Aquasoft, but ilikuwa inanukia sana. Mi sijui. I came to realize kuna Aquasoft ya watoto na ya watu wakubwa. Oilatum Bar. Kumbuka hizi soaps kuna za watu wakubwa na za watoto, so make sure umeulizia mahali, na hospitali mingi hazinaga hizi dawa, unatumagwa tu nje ukanunue. So ukienda kununua ama before daktari akuandikie hizi dawa, muulize kuna za watoto na watu wakubwa, ndio ukienda pale nje ukajue unaulizia watoto ama ni watu wakubwa ama yoyote inafanyaga kwa wote, okay? So let me show you the creams that saved my babies after using all this. Na si ati nilikuwa natumia ati hii wiki peke yake. Zingine ulikuwa una apply leo hivi, kesho unaamka imedouble. Unapigia dermatologist anakuambia yes, inafaa kudouble hivyo, sasa inapambana na hiyo ugonjwa sasa ndio iishe.
Kesho una apply, inakuwa triple. What do you do? Unaacha. I actually, mi kuna dermatologist nilideal na ye for 2 days. The day I visited the hospital, that's the first day. The second day venye nilipaka ikaamka imedouble, nikampigia akaniambia sasa ipe time, inafaa ilipuke hivyo ndio sasa ikuje ipone. The third day mlipuko unaendelea, where I had to stop juu imekuwa worse than how it was before I went to the dermatologist. Yes, I know we have good dermatologists out there. Good job you're doing. May God bless you. So let me show you what I used that saved my kids, right? I used this Sudocrem. Sudocrem. Whether pimples ziko kwa kichwa, mgongo, miguu, anywhere, use Sudocrem. Someone is walking on my compound. Amepitia wapi? Just a minute. So this one of the things that I use, this Sudocrem. I don't know if you can see. I hope unaona. Imeandikwa tu Sudocrem. It works magic. Inside iko white. As you can see, tuliacha kutumia kama imefika hapo na ilikuwa imetusaidia. Yani Sudocrem, whether pimples ziko na maji, pus ziko vipi, it worked magic, okay? Something else I use is this zinc oxide. You know, we have zinc from different companies. This one is from Biodeal Laboratories Limited. I know zinc is from different companies. Don't just go buying zinc. If from this company it works, well and good. If from another company it works, well and good. But this one is only used around the diaper area. Diaper area ni hapa kwa waist, huku katikati hivi na hapa nyuma, okay? Mahali diaper inashika, right? So you can try this zinc oxide huko kwa diaper area. Hii Sudocrem ni the whole body na inanukiaga, it's flammable. Hufai kupeleka mtoto karibu na moto ama jua kali ama utajipanga. Then we have this moisturizer inaitwa Max Rich. It worked magic. It also smells good. It worked magic na inakuaga kind. So I know these things are costly, but we want the best for our babies, so just invest on them. This what worked for me. Nashukuru, I struggled. Wale walinisaidia, thanks, and wale walinisaidia, thanks so much. Wale mlikuwa mnasema anapenda kupeleka watoto hospitali sana. Anapenda saa yote kutembea tembea hospitali. Mtoto hata akikohoa, ashakimbizwa hospitali. Mtoto akiamka ajistretch, ashakimbizwa hospitali. Ulikuwa unataka nikukimbize wewe ama nikimbize nani? Nakimbiza wangu vile nataka, okay? Kuna watu hawanaga adabu. Watoto wangu nakimbiza vile nataka. I don't know why women like being on other women neck. Saa hiyo sijakuitisha pesa ya kwenda hospitali, situmii pesa ya bwanako, situmii pesa yako. Yani we are two different people, lakini mtu ako na audacity ya kusema hey, anapenda kupeleka mtoto hospitali, ama hii si ya kupeleka hospitali, hii angalia angalia tu. My dear, be careful with the people you call your friends or the people you think they are close to you. Not everybody is there anakufurahia. Ha? Kuna mtu katoto katakuwa kagonjwa akwambie, ah, hii si ya hospitali, angalia, mwangalie angalia, wanakuaga hivyo tu. Ni wewe unajua mtoto wako, ni wewe ulimzaa, ni wewe unajua chenye ulipitia. Mtoto ni wako, si wa watu, okay? So if you sense, as your mother, kuna we have that ka instinct. If you sense your baby is not okay, peleka mtoto wako hospitali, acha kushinda kuconsult watu. Kuna watu, mi kuna mtu all the time alikuwa like, ah, hiyo si ya hospitali, ati ako na rash, hiyo rash inakaa aje? Ah, paka ka Vaseline. Unapakaga ka Vaseline na inakuwa sawa. So ka Vaseline nimepaka akakui sawa, but you don't want me, yani ukisikia nimeenda hospitali, you are like, ai, na yeye kwani anashindaga hospitali? Kwani natumia dawa zako? Eh? Na kutumia wewe kwani natumia dawa zako? Yani some people, usisikize watu wakati unalea watoto wako. Saa hii kuna internet, madaktari wako wamesoma. Wewe sikiza chenye daktari amekuadvise, ingia internet, lea mtoto wako vile unataka. After all, Watu wanashindaga kuadvise wengine about watoto. Already tunaona wenu wenye mmelea, so hakuna kitu mnaweza tuambia, right? So I'm just here to encourage any mother out there or father. I know fathers also go through this. When the kid is unwell, it's both the parents that feel the pain, and mostly it's the mother. That's why I'm talking about the mother mostly. But if you are a supporting father out there and your baby has eczema, it will heal with the time. For me, I used to be told this thing takes 2 to 3 years. So after 3 years, someone even told me after 5 years is when it will clear completely. Another person told me it will be recurring on and on in life at around 10 years. But I thank God. Yani sikiza madaktari, but sikiza Mungu wako sana na uombee watoto wako sana, watapona. Mi wangu walipona hata before wafike hiyo mwaka, washapona, wako sawa, haijawahi recur. That's why I can boldly say skin eczema is real. Si ati mtoto ako na ugonjwa ati ma STD ndio ako na eczema ama nini. And there's this doctor who told me the reason that watoto wa town wanakuaga na eczema kuliko wa village is because kwa village unapataga mtoto akizaliwa ako in a mud house, kuna ventilation, anatolewa nje, kuna jua vizuri compared to the kids in the cities, because in the cities mostly you live in an apartment, kupata space hiyo simiti, I don't know how they explained it, but unaona hiyo ukuta ya simiti, the ceiling, the environment, sometimes it's not conducive to the babies. And that's where you'll realize in the cities kids have eczema more than watoto wako ushago. Okay, so kama una struggle na eczema, usi give up, take your time, usichange product ati leo ni hii, after 2 days ni hii, ni hii. No, ipatie time iwork. Be careful, do your research with any product that you're using on your baby and it will work. Okay, thanks for listening, thanks for watching till the end. We did it. I thank God. Yani nilikuwa nasema ile siku nitaona nimewashikia hizi product nikuambia watoto wangu walipona eczema, I will thank God. So God, thank you for healing my babies. Thank you because you're going to heal watoto wa that person who is watching me and their baby has eczema. I know you're going to heal them. May they receive your healing in Jesus' name. Yes, amen. Okay, thanks for watching. Let's meet on my next video. Bye.